Tunasema maiti zisiguswe, zitulie, na hii benki ifungwe, maana sisi wengine tusije tukafa alafu tukarudi kusumbua. Jina yangu kamili ni Bishop Dr. Emmanuel Karisa wa Vision Harvesters Pentecostal Church International. Nimekubali kuungana na viongozi hawa nilipopata ripoti kama hii. Sisi viongozi wa dini ni watetezi wa wanyonge, na nilipopata hii ripoti kwamba hapa kuna mama anateseka, hali mume wake alimwacha akiwa na mali ya kumsaidia yeye pamoja na watoto wake na majirani zake, lakini mahali mali hii ilipowekezwa ili kwamba iwe salama, kumezuka utata mkali sana. Hii ilinibidi kwamba ni lazima tuungane na viongozi wote ili tutetee haki ya huyu mama pamoja na familia yake na watu wake na mali yao. Ni jambo la kushangaza sana kwamba umechukua pesa yako umekwenda kuiweka mahali ambapo unaamini kuna usalama, na kumbe umeitia katika shimo la waizi na wanyang'anyi. Hii benki hata haifai kuitwa benki, ingetafutiwa jina lingine ambalo silipendi. Kwa hivyo tuko hapa kusema wale wenye uwezo katika serikali hii, tumemtaja rais wetu pamoja na mwenzake, hao wana uwezo wa kutosha kutoa sauti na huyu mama akapata haki yake. Lakini hata hapo chini kuna wenye uwezo pia, mamaneja hapo ambao walisoma na wanajua haki za watu ni nani. Kwa hivyo wale ambao wanaweza kumsaidia huyu mama asaidike mara moja, badala ya aendelee kulalamika na kuteseka na pesa iko pale, magari yanaoza. Hii hapana. Kwanza hasi hii barua hii ya ajabu sana. Maiti aandike email huko ije duniani kisha imrudie. Hapo si ni laana Mungu aliwapa akawafunga macho ili wajulikane hawana mpango. Kwa hivyo tunaomba sana kwamba rais pamoja na mzee waweze kupiga sauti. Sauti yao inaweza kubomoa hiyo benki na ikafungwa kabisa. Maana hili tumelipata kwa sababu huyu mama kidogo ana nafuu, lakini kuna wanyonge hapo chini wanaokanyagwa na sauti hawana. Ni nani atakayewatetea? Kwa hivyo tunasema maiti zisiguswe, zitulie, na hii benki ifungwe, maana sisi wengine tusije tukafa alafu tukarudi kusumbua. Hayo naona yanatutosha. Mungu atubariki.
Jina langu naitwa Abubakar Amin Al-Alawi. Mimi naibu mwenyekiti wa kitaifa wa Baraza Kuu la Ushauri la Waislamu nchini KEMNAC. Naungana na wenzangu katika kulitilia mkazo swala hili. Amezungumza mwenyekiti wangu Sheikh Juma Ngao, wamezungumza mabishop kwa sauti za dini mbalimbali na madhehebu mbalimbali. Mimi kutilia mkazo tu ni kwamba dhulma si kitu kizuri. Dhulumu kadri utakavyoweza kudhulumu, lakini ujue maishilio yake ni majuto. Unalolipanda utalivuna. Ikiwa hutavuna wewe, ni mazao umewekea familia yako, watakuja kupitia mitihani ambayo wewe mwenyewe huko na wao. Kila mtu aliyedhulumiwa atajua kwamba hawa walichokifanya ilikuwa ni cha makosa, sasa wanalipwa. Kudhulumu mtu tena yatima, ana watoto mama, na yeye mwenyewe ni mjane, hili ni jambo ambalo laana yake aijue ni Mungu. Kila wakati anapokaa kilia na watoto wake wakidhalilika, wakipata shida, jua wewe una fungu lako hapo benki. Ikiwa wewe ulihusika katika kutia saini, basi wewe umedhulumu. Ikiwa wewe ulihusika katika kutoa pesa zikaingia kwa akaunti ya mwingine, jua umedhulumu. Ikiwa wewe ulifikia kutia paka mkononi na kula pesa ya dhulma, jua pia umedhulumu. Kwa hivyo kuna chain ya watu waliopitia katika kula pesa za marehemu Anwar Bayusuf na kumdhulumu Mama Nuru Jeizan. Kwa hivyo nyote ambao mmepitia katika mfumo huu, basi jueni mmedhulumu. La mwisho, tunaipongeza Mahakama Kuu ama mahakama yetu hapa nchini kwa kuweza kusimama na haki, kwa Kwa sababu mpaka kufikia kwamba waliofanya dhulma ile wameitwa kuja kutoa ushahidi na wameshindwa, ni kuonyesha wazi kwamba Mama Nuru ana haki, na haki twasema haizami, yaolea, iko siku yake ataipata haki yake, na si mbali, ni karibu, na kama si karibu basi sasa hivi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.